Oh, jamani na utu uzima huu jamani, nimekufa jamani. Oh, Hadija mwanangu aliniambia mambo unayofanya sio mambo mazuri jamani. Angalia mama Hadija leo jamani amenikuta. Nimeruka na vijana tofauti tofauti bila mwenyewe kujijua. Angalia sasa leo mama Hadija naumbuka jamani, naumbuka mchana kweupe. Niangalieni walimwengu jamani, maisha yangu ndio hivyo jamani, sijui huku naenda wapi jamani. Mbona dunia inachanganya? Imekuwaje tena jamani? Ni nani aliniambukiza ukimwi? Ni yule kidogodogo center ama ni yule mtu mzima ama ni yule kijana? Jamani, oh, jamani, maisha yangu jamani ya kutegwa jamani. Hadija alikuwa anajua, ndio maana alikuwa ananileta. Oh, mama, oh, jamani, mwanangu alinisia, alikuwa kama mzazi. Nimefanya nini sasa? Hata sielewi naenda wapi jamani. Naenda kushoto kulia, gari lenyewe silioni jamani, nimeathirika jamani, ugonjwa ufichiki jamani, mama Hadija mimi. Oh, sielewi yani, bora hata na mtoto wa kunitunza, sijui naye kashakimbia, bora gari silioni jamani, sioni gari lenyewe limepaki wapi. Hadija naye simuoni mwanangu, sijui ameenda wapi. Si angenisubiri jamani, anishike mkono, matatizo niliyokuwa nayo ni mengi jamani. Jamani, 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 nilipoambiwa nitulie, unafikiri nilia? Sikuona hilo, nikaanza kuruka jamani. Nikaruka kwa huyu, naruka kwa yule. Oh.
Sasa mama naye atakuwa ameenda wapi? Jamani, mama naye amekimbilia wapi mama? Mbona simuoni? Yaani kitendo tu cha kunyanyuka na mimi nikaenda chooni, kurudi mama hayupo. Ah, makubwa haya. Ina maana mama anaweza akawa ameondoka nyumbani. Ananiachaje sasa hospitali? Ama yuko parking? Ngoja nikamcheki. Yawezekana yuko parking kwa sababu nimeangalia kwa daktari, daktari simuoni, mama simuoni. Na muda nilioacha watakuwa wameshamaliza. Sidhani kama watakuwa wamekaa muda wote huo. Hapana, haiwezekani. Ngoja nikamcheki. Nisije ukakuta anakimbia kimbia tu huku, manake mamangu unamjua, akipata habari za kushtukiza waga kichwa kinamwaka moto kweli kweli.
Debora, umerudi hapa kufanya nini? Umefanya kile ambacho nimekwambia. Ulienda kupima na kucheki afya yako. Ha? Eti Debora, usije ukakuta umerudi hapa unaogopa kwenda kuchukua majibu, kwa sababu mimi nataka hujijue na ukubali kwa moyo mmoja kama umekubali kuwa na Billy ama la, kwa sababu tayari nimesha kufungulia yale yote niliyotaka kukufungulia. Huwa haukufikiria, ulienda tara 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 tara. Sasa ningefanya nini kingine? Kwa hiyo Debora, vipi? Umekutaje hali yako? Unaendeleaje? Uko tayari kuolewa na kijana wangu ukaishi hapa nyumbani na huyu kijana wangu? Kwa sababu sitarajii umtoe kijana wangu hapa nyumbani uende ukaseme anakaa sehemu yoyote ile. Hapana, atakaa hapa hapa nyumbani, kwa sababu namjua Billy hajawahi kukaa mbali na mama yake. Mimi mama yake ni mtu wa muhimu.
Mama mkwe, mimi niko tayari kuolewa na kijana wako, na nakuhakikishia mama mkwe, wala hutopata shida kabisa. Nimeenda kucheki afya yangu, na by the way I'm okay, lakini kwa jinsi ambavyo nampenda Billy, I'm ready kusacrifice maisha yangu kwake. Na nimeongea na daktari, nimemuuliza, je, mtu ambaye hana virusi vya ukimwi anaweza kuwa na mtu mwenye virusi vya ukimwi? Amesema yes, inawezekana. Kwa hiyo mama mkwe usijali, nitamsisitizia Billy aweze kula dawa na pia ale vizuri, aishi vizuri, na usijali kabisa, mambo yatakuwa ni mazuri. Hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika mama mkwe, na kuhakikishia tena. Na mpaka nimekuja hapa tena ni kwamba nimefanya uamuzi wa na kwa makini sana. Mama, unaweza ukajua kwamba nimechanganyikiwa, lakini la hasha, ni mapenzi. Mapenzi ndio yanayonitatiza kwa kijana wako, na ndio maana leo hii niko hapa kutaka ridhaa yako ya mimi na Billy tuweze kuoana.
Debora, Debora, umechanganyikiwa. Debora, hiyo kichwa yako ina akili sawa sawa, eh? Nimeshakwambia kijana wangu ana vijitutu. Unang'ang'aniza, unataka kuja, unataka kuolewa. Sikiliza nikwambie, mimi kama mama yako mkwe sijachangia kabisa kuweza kukusababishia matatizo yoyote ambayo yatakukuta. Kwa hiyo usije ukaniletea matatizo. Sasa hivi uzee wangu nataka nile taratibu, nile taratibu pension kabla sijaenda huko kaburini, eh?
Umesikia Debora? Na nisisikie vilio vya hapa na pale. Yaani ukikaa hapa umekubali kuolewa na kijana wangu. Ukikubali kuolewa na nataka nione tabasamu la kijana wangu. Yaani uso wake unapasuka mara mbili kwa tabasamu. Umesikia Debora? Eh? Sitaki kijana wangu anyanyasike. Ikiwezekana hata kama unaweza kumbeba mgongoni, beba. Nataka umpikie, umng'arishe, yaani umfanye awe na furaha akiwa na huzuni. Debora, utadili na mimi mama yake Bili na sio Bili. Mimi nimemlea huyo mtoto nikijitahidi na kuhakikisha kwamba awe na furaha. Furaha yake ni ya kwanza, alafu mambo mengine yatakuja. Sikiliza nikwambie Debora, Bili ni mtoto ambaye yaani anaweza hata akavunjika. Nimemshika kama yai lisivunjike. Kwa hiyo natumai utampenda kijana wangu kwa dhati, sio utampenda kwa sababu ana kakitu. Hako kakitu achana nako. Umesikia Debora? Kwa sababu akitakufikisha mahali. Watu wote ambao wameolewa na Bili waliokuja kuangalia kakitu leo hii hawapo, kwa sababu niliwafukuza. Ha? Bili ni yai, lishike vizuri, lisipasuke. Likipasuka tu, Debora, Debora, huku nyumbani utaondoka.
Mama mkwe, nina kipaji cha kulea, nina kipaji cha kutunza, nina kipaji cha kupenda. Mama mkwe, ondoa shaka kabisa katika hilo, na nikuhakikishie na kukusisitizia mama mkwe, Debora unayemwona hapa ameridhia kuingia katika familia yako. Kwa hiyo mama mkwe, ukitaka nimbebe, ukitaka nimwogeshe, ukitaka nimfanyie kila kitu katika hii dunia kwa sababu yeye ni yai. Mama mkwe, niko tayari, nitamlea vile ambavyo unataka wewe, na usinione hivi ukafikiri mama mkwe natania. Niko tayari 100%. Nitamlea Bili wangu na Bili pekee, na sitokuwa na mtu mwingine. Nitamjali na kumtunza na kumvisha mavazi mazuri ya kuvutia.
Basi mimi nimesema mavazi hapa, mavazi ya kwake ambayo atakuwa amenunuliwa, haya ni mavazi ya gharama sana. Umfiche mavazi yapi ambayo wewe unayajua? Ukasagure sagure nguo za 200 300 uje umvishe kijana wangu. Debora, Debora, huyu kijana ni wa gharama, sio kijana wa 250 wala shilingi 100. Kwa hiyo usinipigie kelele na kunipangia kwamba utamfisha mavazi ya gharama. Utatoa wapi? Wewe mwenyewe unaonekana tu ni wa bei rahisi, alafu ndo Bili uje umvishe manguo ya gharama, utayatoa wapi? Debora, utafanya tu yale ambayo nimekuambia. Na mimi mama mkwe nataka kula kwa wakati eh? Nataka kujaliwa na nipendwe. Hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo usitegemee kwamba wewe utakula wa kwanza kabla mimi na Bili na baba yake hatujala. Wewe mwanamke atakula wa mwisho, kwa sababu tumbo lake linakaa na njaa muda mrefu. Umesikia Debora?
Mama mkwe, niko tayari, wala sikubishii. Mama, wewe najua thamani yako, najua namna gani ambavyo uko wa gharama, najua jinsi ambavyo unapenda wewe usikilizwe. Niko hapa tayari kwa kukusikiliza. Mama mkwe, nitakapoingia rasmi katika hii nyumba na kuhakikishia nitatanguliza furaha ya mama yangu mkwe, baba yangu mkwe na mume wangu. Mama mkwe, machozi katika hii nyumba yatakuwa kidogo sana kwa sababu sitoyaruhusu. Na nikikuona unalia, mama mkwe, niko radhi nilie mimi kuliko ulie wewe. Nipe nafasi mama, utafurahi na kuhakikishia. Dia mama mkwe, nakupenda sana. Napenda mama mkwe ambaye anajidai kichwa ngumu. Debora ni kichwa ngumu zaidi. Napenda mtu ambaye ananipatia challenge, kwa sababu na mimi nitampatia what I have. Mama mkwe, nimbebe Bili mgongoni. Who the hell he is? Eti mama mkwe, furaha ya Bili iwe ya kwanza. Alifikiria furaha yangu mimi kabla hajaniambukiza virusi vya ukimwi.
Ama alikimbilia tu kuniambukiza virusi vya ukimwi? Sasa nataka nimwonyeshe kwamba Debora hachezewi. Amechukua upendo wangu na kugeuza ukawa kilio na msiba. Siku niliyoingia katika maisha ya Billy upya ndo siku ambayo nilikosea. Dia mama mkwe, wacha niingie katika hiyo ndoa. Utawaka. Ni lazima Billy alipie makosa yake yote. Sitomwacha kwa amani. Na hicho ndo kitu ambacho nimejiapia Debora, roho ya kulipiza kisasi. That is me. Ngoja uone. The first day on my wedding. The first drama beginning. Aya, wacha shughuli iendelee. Chezo wamelicheza, nami nitacheza nao. Seba baba. Yeah, Seba. Asante kwa kuja nyumbani Seba. Wacha nikwambie. Seba, tulivyoenda pale hospitali nikakuta kwamba sisi sote tuko salama. Seba, nikasema nimepata Seba, Sebastiani oh. Nimepata Seba wangu. La azizi wa moyo wangu. Sasa Seba, wacha nikwambie, yaani hata ukiona kimsichana kinakurukia, Seba kaa mbali. Seba, kuna wadudu, kuna wadudu. Na wengine wenye wadudu hata huwezi kujua kama wana wadudu. Seba, ukumbuke uko na Rozi. Bibi hapa, sikiliza nikwambie, nataka nitafute mapesa mavumba, nitafute mapesa Seba, yaani ya kutosha, ili nitakapokwenda kule Moshi, nikikutana na watu wa kwetu, hata mabadiliko yaonekane. Sio kila siku haujulikani Jumatatu ni ipi, Ijumaa ni ipi. Kila siku kwako sawa. Seba, usiniue. Usiniue.
Yaani mpenzi, huniamini? Huniamini kwamba Sebastian sina mambo mengi? Mpenzi, wewe ni wangu, wa ubani wangu, na ndio maana nilikubali kwenda kupima. Sasa Rosie, Unajua umenitesa kwa muda mrefu, na unajua ni kitu gani ambacho nakizungumzia ha? Nije saa ngapi sasa tuje tukutane? Kwa sababu sasa hivi nimeshakuridhisha, tumeenda tumecheki, hakuna kitu eh? Mi nataka tuanze kujenga familia bwana. Mimi sitaki mambo ya kukaa Sebastian nikaanza kusubiri subiri muda mrefu na mwisho ndege wangu aje anyakuliwe. Rosie, mimi nimeridhia kuwa na wewe. Ni binti mzuri, binti mpambanaji, binti ambaye unajituma kwa kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo ni mtu ambaye nataka kuwa na wewe katika maisha yangu. Ha? Kwa hiyo hebu niambie, uko tayari kwenda niende kwenu muda gani?
Seba baba, hayo maneno ni matamu sana. Sasa sikiliza nikwambie Seba baba. Wacha kwanza nikafungue duka. Wakati niko kule dukani, nitajaribu kuwaza na kuwazua. Alafu nitakwambia uende kule nyumbani ni lini sasa. Umesikia Seba? Lazima wapige mroli huko. Yaani vile vigelegele vya ndani ndani kabisa. Wajue kabisa Rosie na mimi nimetoka kwenye hili soko. Seba, tena utafute lile lipete likubwa kama kichwa cha punda, ili kila nikipita mahali kila mtu ajue kwamba Rosie sasa hayupo tena kwenye hilo soko, kwa sababu soko limejaa majangili. Limejaa majangili sana, na hao majangili wamepanua mdomo, wanasubiri muda na wakati wowote wa kumeze tu, na mimi siko tayari kumezeka. Labda nimezeke na pesa, sio majangili.
Huko nyumbani kwani watu wamehama? Wameenda wapi? Hi? Mbona kama hakuna dalili ya mtu yoyote? Wameenda wapi hao? Usikute walikufa baada ya kupokea majibu. Nimebaki mwenyewe. Nina bangalo jamani, nina bangalo. Hebu nikaangalie huko. Huyu mdogo wangu mama Adija amekwenda wapi na Adija? Yaani wakaniachia bangalo zima. He? Yaani ni bora nijifarague. Nitembee tembee kwenye hili bangalo, nijipe hata matumaini. Nina bangalo. Eh? Nina bangalo. Sina haja ya kufa. Kama wao wamekufa, usikute hata mizoga yao iko huko juu bado. Nikaichukue, nikazike, nibaki na bangalo. Yaani mimi nikibaki na hili bangalo, hey, dunia nzima itajua. Matthew nina bangalo, itajua dunia nzima. Sasa nakaa hapa nafanya nini? Acha nikakague sasa.